Kwenye hayo yote ambayo umeyazungumza na umesema hana cha kufanya Mbowe, nini amefanya makamu mwenyekiti kwenye hayo yaliyofanyika?
La kwanza alisema juu ya maridhiano wazi kwamba maridhiano haya ni udanganyifu. La pili, hajamsifia Mama Samia. Lakini mbona amemsifia mara ngapi Mama Samia? Asema huyu hapana, anawadanganya, hajifanye mpoa, hamna, ni wale wale. Katika mazingira hayo ambayo yanapelekea mambo kutokea haya mambo, huyu anasifia, huyu anaambia hapana. Wakati kabla tujapiga kula, Lissu aliitisha press conference kule Singida, nilikuwepo. Alisema wazi, uchaguzi hamna uchaguzi hapa. Hamna uchaguzi? Uchaguzi haujafanyika hapo. Hamna uchaguzi hapa, tujipange upya. Uchaguzi mpaka hapo umeshaisha. Hamna uchaguzi hapo. Na alisema hayo kabla hata uchaguzi haujafanyika. Mwenyekiti hakusema. Uchaguzi ukaenda ulivyoenda, na kwa kweli uchaguzi haukufanyika. Ulikuwa umeharibika tayari, yatokea tunayajua, lakini Lissu alisema mapema na akasema tujipange upya kudai katiba, tujipange upya kudai tume huru ya uchaguzi. Katika mazingira hayo, unapokuwa makamu mwenyekiti inajulikana ni msaidizi wa nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Yaani wewe sio top, sio mwamuzi, unasubiri bosi aamue, wewe ndio upewe majukumu baada ya bosi kuamua. Unapokuwa makamu unaweza kuwa active kama mwenyekiti hayupo. Sisi tuna story nzuri sana Chadema. Alivyoondoka Halima Mdee, tulikuwa na makamu mwenyekiti wa Bawacha Sharifu, ndio akawa active, lakini kabla ya Halima Mdee, Sharifu kuna mtu alikuwa anamfahamu, alikuwa anamfahamu. Kule Serengeti alivyoondoka Matiko kama mwenyekiti wa kanda, akachukua Gimbi Doto Masaba. Nani alimjua Gimbi Doto Masaba kama akiwa makamu? Hakuna. Lakini alivyoshika mwenyekiti ukaona kumbe yupo. Mwenyekiti ndiyo mtu ambaye amepewa nafasi ya hicho cheo. Makamu ni msaidizi wake, na anamsaidia pale mwenyekiti anapotaka msaada wake. Kama hajapata msaada wake, huwezi kusaidia mahali ambapo hujahitajika. Huwezi kukaa mahali ambapo hujapewa nafasi. Kwa hiyo ndio maana Lissu anasema nibebe mwenyewe pale, ndio penyewe pale. Ni kweli atakuwa na kamati kuu, watashauriana na mambo mengine yale, lakini mwenyekiti ana kura yake ya turufu. Hata kama ukipiga kura nini ya kuangalia jambo fulani liamuliwe. Kwa sio jambo rahisi kusema makamu anaweza kufanya kitu katika mazingira haya. Just imagine katika mazingira haya, yeye ni mhanga wa kupigwa risasi. Kwa tawala huu mambo haya amechangiwa fomu yake 1,500,000 na Satifa ambaye alitekwa akapigwa risasi. Satifa matumaini yake ni kwamba huyu akija atasaidia kina Soka, atasaidia kesi ya mzee Kibao, atasaidia akina Dionisi, atasaidia watu wenzao wasiendelee kuuawa. Ataleta matumaini tena mapya kwamba siasa sio kuuana, siasa ni ushindani wa hoja na kwenye sanduku la kula. Kwa ujumla niseme tu wazi kwamba CCM wasingependa Mbowe aondoke pale. Kwa hiyo yuko pale sio kwa sababu anataka yeye. Yuko pale kwa sababu CCM anataka awepo yeye.